Maintain wakati wa kustretch, hiyo ndio vitu unafanya. Unapiga hiyo pass na input. Input tu, input pass. Always. And can you show by the leg? Always unaanza unajaribu kuimprove speed. Ehe. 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 Hiyo hata unaweza funga bao hivyo. Hivyo tu. Hivyo tu. Hivyo tu. Discipline, hiyo ni discipline ya football. Good passing. Always. 1, 2, 3, 4. Group speed. 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Na msichana ako hapo kwa stage. Amshika. Mwambie nakuja, niko nimeenda.
Kuwa na time ya kustretch huo mguu pia as you walk around. Lute stretch tu ukitembea around. You play short pass, una retreat, una come. Si ndio? Nipe ball. Una come, nakupea, unarudi. Unacheza ukiretreat, una come ukireceive. Twende. Short. Safi. Come. No. Play. Come. Play. Come. Return. Come. Play. Come. Safi. Twende. Good boy. Twende. Safi Lute. Napenda. Control. Safi. Napenda hiyo pass Lute, hiyo clean. Hiyo haina question hiza. Twende. Hiyo haina question. Safi. Safi Lute, direction. Muhimu. Direction of the pass muhimu sana. Left. Have a time to stretch. The left side.
Alafu
Cheki. Unaenjoy tu ukikimbia.
success yake as a coach pia amecheza football at Kenyan level.
Unaenjoy tu Ulikuwa unapiga na right. Nataka tu right peke yake tu. Right tu peke yake. Right tu pekee. Right tu pekee. Mguu tu wa right. Sababu hiyo ndio ilikuwa ina hit. Hiyo right tu. Hiyo right tu. Hiyo right sana. Twende mahali ball iko. Unacheza tu na hiyo right pekee. Hiyo right. Sababu tutakuja left sasa. Sawa, ukireturn huko ni left. Discipline. Running. Safi. Left. Safi. Left. Good. Left. Enda kabisa. Chukua muoga. Rudi kabisa, enda twende. Come. Aha. Twende. Go direction. Direction. Played. Direction. Amka. Ah, Lute, why test?
Alafu dream yake kama coach.
Kwa nini unanitesa? Usinitese, tuko session.
Hiyo itakujanga tu automatic hapo.
Twende, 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 twende. Safi, twende.
Oh.
Come. Fiti. Enda, enda, enda. Sawa, come, twende. Left. Discipline. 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 Good. Ground pass. Left. Left. Play Lute. Left. Now return. Direction. Lute, angalia pass yako. Come. Usiwe mwoga wa kwenda na come. Usiwe mwoga. Usiwe mwoga. Hey, strong, strong, strong. Safi. Strong always. Safi. Two last. Aha. Ya mwisho safi. Pigia fiti. Fiti. Played kijana. Katia hapo buda. Played. Not easy. So tucheze na left. Cheze tu na hiyo left. Hiyo left inatakana hiyo pass ipige tu ndani. To return. Hiyo left ndio imekuwa ikipiga. Nipiga pass, hiyo pass tu. Piga hiyo pass. Hiyo pass tu nataka upige tu na hiyo left. Always maintain. And the shape of the body also, eh? Pia unajua mwili unaongea, hii mikono, hii mikono.
Alafu
Ishaunda crown.
ushaunda. Oh.
Now I want you to improve. Open up your eyes. Lock the neck. Hit the ball. Direct to me.
Sasa
10 of them. Discipline. Twende kazi. Played. Hey, fifike Lute. Ball ifike fiti. Lute, why?
Ball come direct, direct Lute. Laid. Fiti. Fiti.
Songa nyuma, mbona unaamua kusonga mbele?
Played.
Songa nyuma.
Played. Played.
Chukua ile ya ndani, chukua ndani.
Played. Played.
Hiyo mpira huwezi ukarudisha bila kusimamisha.
Played. Up.
Irudi kwangu hapa.
Hey, direct timing.
Rudisha bila kusimamisha, ona.
Played. Napenda kijana. Played. Played.
Huwezi ukarudisha hiyo bila kusimamisha.
Played.
Ona.
Played.
Nataka urudishe hata kama mko
Love. Now chest, pass.
rudisha.
Chesting and controlling the ball. Ha. Direction of the pass. I'm here to receive the ball. Ah, isinifikie. Ball inifikie. Played. Played. Why mistakes? Why mistakes? Played kijana. Hey, yeah, timing of the ball. Timing of the ball. Timing of the ball. Hey, can you hit the ball well? Piga pass. Luther, why? Why? Wewe kijana niletee ball. Why?
Unarudisha bila kusimamisha bwana.
Why? Cheki. Una get relax. Your ball si hiyo. Si ushai control. Na unacho. Sio lazima uipigie juu. Hiyo ball inakaa chini. Ndio vile inakaa na ndio vile unapigia hiyo pass.
Ona huyo kusimamisha.
Demonstration nitakupea. Chukua ball nitupie. Chukua ball nicheze. Unitupie faster faster faster, tuko mazoezi, niko time mimi. Nitupie ball. Nitupie ball, chest ball. Cheki. Cheki Lute. Kwa nini usitulie? Tulia. Cheki. Cheki. Kwa nini usitulie? Cheki, tulia tu. Cheki. Cheki vile mimi nakuchezea, si ndio? Tulia. Tulia tu. Tulia. Pass, pass.
Mtu akikosa mpira unakuja katikati.
Nice Lute.
Angalia na mpira mwanje, nikikuza mpira unakuja katikati.
Lute, kwa nini? Why?
Hao watu ni wengi.
Avoid mistakes.
Na pasi unapatiana mtu.
Avoid mistakes.
Pasi unapatiana.
And direction of the pass. Direction of the pass. Very essential. Direction of the pass. Very. Direction of the pass. Very essential. Direction of the pass. Very essential. Played. Juggle. Tie. Pass. Turn. Tie.
Imekuwa through, eh?
Kwa nini Lute inapita? Chukua hiyo ball, chukua, shika. Nitupie. Coach ndio huyo. Cheki rahisi. Cheki. Cheki vile Lute na kutupia hiyo ball. Cheki vile mimi na Lute bana, nifanyie maneno vile nahitaji.
Kaa hapo, leta hiyo mpira. Endelea kukimbia bwana, mpira inaendelea. Kimbia mpira.
Tie. Safi. Short.
Sawa.
Safi.
Unasimamisha na unapea mtu. Yes. Sawa.
Left, left.
Iko sawa.
Left. Left. Control na right, piga na left. Lute, why? Why are you doing mistakes? Why are you doing mistakes?
Endelea, endelea.
Why are you doing mistakes? Why are you making mistakes? Why are you making mistakes? I've only told you, relax, relax, relax.
Huko pia ni
Hey, relax, just relax. Sikuelewi. Sikuelewi Lute. Sikuelewi. Sikuelewi. Sijui nataka niongee lugha gani. Niletee boli ya juu nishike, mimi nishike. Ah, tuendelee tu. Cheki. Ni.
Nyinyi mko nyinyi mnataka kuharibu.
Cheza ball.
Hii nyumba wewe uone tena. Endelea, endelea bwana.
Control. Tie. Control ball. Control ball. Kijana tokeni, tokeni. Lute, kwa nini? Kwa nini Lute? Kwa nini unakaza mwili? Wachilia mwili Lute. Kwa nini unaingambi? Control. Cheza nayo ball, touch start 1 2. Lute nani wewe?
Wewe usiko kwa simu, sasa usiko kwa simu.
Kwa nini Lute na niko hapa? Kwa nini unaicheza hapa? Niko hapa, wewe unaicheza hapa. Kwa nini? Why? Kwa nini unatua hujatulia?
Hata hii ndio itatuokolea naona.
Ujambo mtazamaji, karibu sana Black Mamba TV.
Leo hii tuko maeneo ya Lukova katika uwanja huu wa shule ya msingi ya Lukova, na mahali hapa nimempata coach mahali hapa. Ningependa aweze kutueleza kwa majina unaitwa nani?
Kenneth Barasa.
Kenneth Barasa.
Yeah, those are my names.
Yes. Ulianza vipi kujihusisha na soka? Ulikuwa mchezaji hapa awali ama hapana?
Nilikuwa mchezaji.
Yes.
Ndio.
Ulikuwa unachezea timu gani?
Mimi mwenyewe nimechezea shule zangu na tena nikachezea Maisa nikiwa Nairobi.
Yes. Yes.
Ndio.
Na ulicheza timu gani wakati wa ujana wako? Ama wakati ulikuwa ungali shuleni?
Nilichezea Maisa.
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 Okay. Na yes.
Under Niva. Under coach the late Niva.
Okay. Na je, kuna mtu maalum aliyekutia moyo kuanza hii kazi ya kucheza mpira?
Mimi kusema kweli napenda mpira kwa sababu familia yetu kwanza nikiangalia wengi ni wachezaji.
Yes.
Alafu nilivutiwa sana kwa sababu babangu alikuwa mchezaji. So niliiga sana kutoka kwake.
Na umekuwa ukifundisha vijana kwa ajili ya kucheza mpira huu kwa muda gani?
Huu nilianza kweli kusema kweli mimi nilianza 2015.
Yes.
2015 nilikuwa kule 2015 ndo nilianza kukuza hii talanta ya mpira.
Yes. Yes.
Ndio.
Na ni changamoto gani unakumbana nazo kama kocha wa kijiji?
Changamoto ambazo nakutana nazo, jambo la kwanza ni fedha. Unapata timu imesonga imeenda hatua fulani, lakini fedha ndio changamoto kubwa. Hiyo ndio napata sana kwa wingi.
Oh, inabidi sasa vijana wenyewe tena waanze kuchanga pesa.
Inabidi waende wapalilie kidogo, wafanye shughuli ndio wakuje walete pesa, ama wafadhili kidogo kidogo na wapata ndio wananisaidia pia. Ndio.
Na tangu uanze kufanya hii kazi ya kutrain ya kazi ya kocha, je, ni vijana wangapi ambao umewasaidia wamefika viwango vya juu, na kama unaweza kuwataja kwa majina?
Ndio. Mimi nitakwambia vijana ni wengi ndio. Kuna wale ambao mpira umewasaidia kwa sababu unapata mpira nakuza discipline ndani.
Yes.
Kuna wale ambao wameenda kazi ya uaskari kwa sababu ya discipline.
Yes.
Kuna wale ambao wangali wanacheza NSL hapa Kenya.
Yes.
Kuna wale ambao wanacheza ligi kuu ya Kenya. Kuna mmoja anacheza ligi kuu ya Kenya. Alafu kuna mmoja ambaye nilifanikiwa, sita kudanganya, mwaka uliopita, anaitwa Jackson Imbiaha.
Yes.
Jina anaitwa Sane, anachezea timu ya taifa Harambee Stars under 20. Hata ameenda Ubelgiji, naamini amepata huko ufadhili, amepata timu kule.
Yeah. Unataka kumaanisha kwamba kuna mchezaji ametoka hapa Lukova ambaye anacheza katika timu kule Belgium.
Inaitwa Mechelen, na Ubelgiji.
Yes. Wow, hiyo ni kazi mzuri mtazamaji. Wanasema kwamba usiudharau ujana wa mtu ama usidharau mwanzo wa kitu, ya kwamba waliweza kuanzia mahali hapa kupitia kwa kocha huyu.
Kweli.
Kuna kijana ambaye aliepuka, ambaye amesonga viwango na amefika katika nchi ya
Ubelgiji. Kina Ubelgiji, kwa kina De Bruyne.
Ubelgiji, Belgium.
Kina Lukaku.
Yes. Tumesema huyu mchezaji anaitwa namna gani?
Anaitwa Jackson Imbiaha.
Jackson Imbiaha na nambari 4 under 20.
Anachezea Kenya namba 4, team under 20. Under 20.
Na kabla hajaenda kule Ubelgiji, amekuwa akichezea timu gani haswa hapa Kenya?
Ndio. Kijana hapa ni baada ya kutoka hapa alichezea timu inaitwa Soi.
Yes.
Akatoka Soi akajoin timu inaitwa Rainbow kule Nairobi, na ndiposa akapata ile nafasi ya kwenda ya kusonga mpaka mahali alipo.
Yes. Yes. Ya kusonga mbele. Mtazamaji, mambo haya ni ya kufurahisha sana, maana kumbe vijana wanapata ajira katika sehemu hii. Na unapata kwamba tunapofuatilia sana utapata kwamba kijana huyo huenda hata anapata maisha mazuri.
Ni kweli.
Na labda kama angejiingiza katika mambo ya mipira, angekuwa tu kijana tu ambaye anatembea hapa sokoni.
Ni kweli, ni kweli. Na hata kuongezea kwa hayo, mimi sifanyi tu kwa sababu hii timu ni ya mtaa.
Yes.
Na mimi kwa sababu hiki ni kijiji, huu mtaa wetu, ningependa hata kukuza, napenda kukuza vijana wale ambao wanasoma kama hawa wadogo, shule ya primary.
Yeah. Yeah. Yeah.
Akicheza vizuri, achukuliwe shule kama Msingu, Kakamega High, Bungoma High.
Yeah. Yes. Yeah.
Nasema hivyo kwa sababu nina mwanafunzi hapo wa Bungoma High.
Oh.
Ndio huyu, na alichukuliwa tu kwa sababu ya mpira.
Huyu anasoma Bungoma High.
Bungoma High, ndio vile tunavyoongea
Alipata nafasi ya admission kwa sababu ya mpira.
ya mpira.
Na wewe ndio ulianzisha kumfundisha mpira.
Ndio utamuuliza atakueleza tafadhali.
Ndio huyo.
Ndugu unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Patrick Kiteni.
Patrick.
Yes.
Na wewe umeanza hii mambo ya mpira wakati gani?
Ilikuwa 2014.
2014.
Yes.
Kocha wako akiwa na?
Ikiwa master.
Oh, huyu master mwenyewe ndiye amekuwa kocha wako, si ndio?
Yes.
Na kule shuleni unajihusisha na mipira ama ni hapa tu nyumbani?
Nacheza na mpira huko shuleni.
Huko shuleni unajihusisha na mpira, si ndio?
Yes.
Na nimeona leo umekuja mahali hapa hata una sweat kuonyesha kwamba unafanya zoezi kabisa.
Yes.
Wewe unafanya mazoezi kwa siku kwa wiki mara ngapi ama kila siku?
Nafanya kila siku.
Kila siku.
Yes.
Mtazamaji, tumesema kwamba usiudharau mwanzo wa kitu. Huyo ambaye ameenda Ubelgiji pia yeye alianza venye huyu kijana anafanya.
Vile hata huyu ni mkubwa sasa. Huyu alianza akiwa mdogo zaidi.
So kijana, tunakupa matumaini ya kwamba usichoke. Pia wewe siku moja utaweza kufika pale juu.
Asante, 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 asante.
Mtazamaji, tuko mahali hapa na tunaona ya kwamba kuna ndugu huyu ambaye ana mentor vijana ambao ni wadogo sana kuingia katika mechi
Kweli kweli. Ni kweli.
na wanajifundisha katika uwanja huu wa Likova.
Ndio huo. Ni kweli.
Mbona ulichagua tu Likova, sio kwingine? Kule kuna Lwandeti, kuna kule Mayoyo, wapi? Mbona uliamua kuchagua Likova?
Mimi kusema kweli, talanta ni kitu ulichopewa na Mungu. Na mimi niliamua kukuja hapa kwa sababu nilipata mazingira haya ni matulivu. Haya mazingira ni matulivu, hamna kelele.
Yes.
Ni mazingira matulivu.
Na wewe unafanya hii kazi peke yake ama kuna kazi ingine ambayo unafanya?
Mimi ni mkulima pia.
Yes. So kando na kocha, wewe unafanya ukulima.
Ni ukulima pia, ndio.
Ukulima unavuka wanyama ama unafanya ukulima wa shambani?
Upanzi wa mahindi, kufuga ng'ombe, kufuga kuku, kufuga nguruwe, hiyo ndio kazi yangu
Oh, sasa pia wewe ni mkulima.
kabisa.
Mtazamaji, ukitaka tena kujifundisha mambo na ukulima tena kuna mwalimu mahali hapa. Na hizi talanta kweli ulitoa wapi? Wewe ni mkulima, wewe ni mchezaji, tena wewe ni kocha.
Kusema kweli, mimi huamini kwamba kama umepewa kipawa na Mungu, mfano kama uchezaji wa mpira, yafaa tena ule vizuri, yafaa ule vizuri.
Yeah. Yeah.
Na ule mchezaji unayemtreat, unayemfunza mpira pia yafaa ale vizuri. So mimi kazi yangu naweza kuita mtoto wa mtu hapa ama wachezaji waje hapa wa train.
Yeah.
Baada ya kutrain, najua pia kuambia tu mtoto rudi nyumbani bila kabla hajapata kitu cha tumbo pia sio vizuri. Itabidi nimlishe, nimwambie ukienda nyumbani
Oh, pia tena kuna wakati unawalisha chakula.
nawalisha, kwa sababu no hapa ile inaitwa sijui yani sijui niseme motisha, motisha.
Yaani motisha. Yeah, ili wasikufe moyo kukuja kesho.
Wasife moyo kweli kweli kweli.
Hilo ni jambo mzuri sana. Unajisikiaje kuona vijana kama yule ndugu ameenda Ubelgiji? Wewe unajisikiaje kuona kijana kama huyu amesonga mbele, amefika mbele?
Mimi kwa kusema kweli nasema tu hiyo ni baraka kutoka kwa Mungu. Ni baraka kwa sababu naamini kuna coach wenzangu Kenya hii wamekaa kwa career ya football miaka sana, lakini hawajai kutoa mchezaji.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na yule kijana kwenda, naamini amewafungulia hawa na wengi wataenda, naamini.
Na nini kinakupea motisha kuendelea kufundisha wengine?
Sitaki vijana waanguke kwa makosa, jambo la kwanza.
Yes.
Ninaona talanta tu hapa shuleni na tap na ninaambia kijana njoo.
Yes, yes.
Nikitaka pia kumsaidia yule mzazi ambaye hana karo vizuri, mtoto akicheza vizuri aende pia, mimi nataka nimpumzishe huyo mzazi mzigo.
Oh, yeah.
Ndio, ndio.
Na ungependa kuona mabadiliko gani katika soka ya grassroots hapa chini ambayo watu wengine maybe hawajagundua? Yaani wewe unataka ni mipango gani ambayo uko nayo kuweza ama je, sijui kama uko na mpango kuweza kufungua maybe shule tu yako sasa kuweza kufundisha watu kandanda katika uwanja huu ili watu watoke grassroots kama vile huyo kijana aliweza kutoka pale chini akakuja kule juu. Sijui wewe kama uko na maono ya kuweza kufungua uwanja ama kufungua sehemu ambayo wanafunzi watakuwa wanakuja kujifundisha kandanda.
Hiyo ndo baadhi ya yale ninayofikiria maishani mwangu, kwa sababu nafikiria siku nyingine hata ningelifungua academy. Academy.
Yes, yes.
Na niwe producer wa wachezaji.
Yes, yes.
Hayo ndio maono yangu.
Ya, na nini ambacho kinakuzuia usifanye hiyo?
Fedha.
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 Yaani ukipata fedha, haya ndio Yes.
Ndio. Ama nikipata mfadhili, mimi nitawashughulikia. Ndio, ndio.
So iwapo mtazamaji ako mahali pale ako na fedha, Yeye alete fedha na muweze kufanya mipango.
Ndio.
Kuna uwezekano unaweza kufungua shule ya kufundisha vijana kuweza kucheza kandanda.
Niko tayari, niko tayari. Hiyo ndio kazi yangu.
Asante sana. Na je, serikali au mashirika binafsi yanaunga mkono juhudi zako?
Kwa kusema kweli, kwa saa hii sijapata wale wa serikali ambao wananisaidia, ni uongo. Itakuwa nisikudanganye, hapana, bado sijapata ufadhili wowote kuhusu serikali kunisaidia, hapana, bado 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 bado.
Mm. Yeah. Yes.
Mimi mwenyewe tu najituma.
Na
Kujituma kwangu na wafadhili pia kunisaidia.
Yes. Na huyo kijana anaitwa Jackson mwenye alienda, Jackson Mbiaha.
Jackson Mbiaha, ndio,
Uliposikia habari ya kwamba ameweza kupewa nafasi ya kwenda Ubelgiji,
ndio,
ulijisikia vizuri?
nilijisikia vizuri kusema kweli.
Na je, jamii hii wamewahi kuja kukuambia asante kwa ajili ya hiyo juhudi ambayo ulifanya?
Ndio, ndio. Mimi ningependa kusema kweli, mimi huamini kwamba kile ambacho nafanya vizuri sitamngoja mtu aniambie asante, sababu ni kipawa nilichopewa na Mungu.
Eh, eh,
Mimi nitaendelea tu na shughuli yangu.
mm, mm, yeah.
Yeah.
Na naona wachezaji baadhi ya wachezaji niliwaona wakiwa mahali hapa.
Ndio, ndio, ndio.
Je, leo mlikuwa na mpango wa kuweza kucheza mpira ama ni mazoezi tu?
Hata ninashangaa sana vile wewe umetokea, kwa sababu leo ilikuwa siku ya kupumzika, lakini kwa sababu huyu mtoto yabidi arudi shuleni na ananipenda, nilimwambia leo aje session nimtrain kidogo kabla arudi shuleni na aendelee na masomo.
Eh. Oh, yeah. Yes. Yes. Eh. Okay.
And that's why nikaja leo, lakini wao watakuja kesho.
Okay. Na ningependa kukuuliza kule shuleni kuna mahali, kuna wakati mnapewa kufanya mazoezi shuleni ama ni masomo tu?
Tunapewa.
Oh. Na je, walimu wanajua kwamba wewe ni mchezaji wa soka kandanda kule shuleni?
Yes.
Ya, na uko na maoni gani ambao unaweza kuwapea wanafunzi wengine ambao wanakutazama, ambao maybe wanacheza tu mpira kwa ajili tu ya hobby? Uko na maoni gani ambao unaweza kuwapea vijana kama hao?
Mi naeza waambia tu wakuwe na discipline.
Yes.
Alafu mpira iko sawa.
Mhm.
Wakiwa tu na discipline watacheza hii mpira poa.
Yeah.
Hiyo tu.
Na katika hizi ligi za EPL, wewe unapenda timu gani?
Arsenal.
Wewe ni mtu wa Arsenal?
Yeah.
Nyinyi ni watu ambao timu mnajiita timu kubwa, si ndio? Na wewe nawe ndugu, wewe ni una support timu gani?
Mimi sitakudanganya, mimi napenda Guardiola.
Katika
Kocha anaitwa Guardiola.
huyo sasa ndio mentor wako.
Mentor wangu huyo.
Okay.
Huyo ni mentor wangu huyo.
Kabisa. Na najua kwamba siku moja ikiwa vijana wako wameanza kuenda Ubelgiji, siku moja utasikia wanacheza na timu kama Arsenal, Manchester United.
Asante, nitashukuru.
Itakuwa ni furaha sana kuona pia wewe umealikwa kwamba kuja huku pia upewe nafasi ya kuweza kufundisha.
Nitashukuru sana. Hata wewe ukawa karibu naweza sema njoo twende.
Asante, tunashukuru sana. Ni ushauri gani ungetoa kwa vijana ambao wanakutazama
Ndio.
katika mambo haya ya kucheza mpira?
Mimi ningependa kuambia tu watoto, wanafunzi, sorry, not wanafunzi, wachezaji wawe watiifu, wawe na discipline na wawe tayari kusoma.
Eh, eh, mhm, mm, mm,
Mpira sio mgumu, ni wewe mwenyewe kichwa chako ujifanye kiwe kigumu, lakini mpira ni starehe.
yes, eh,
Mpira unaleta urafiki, mpira unatoa uadui, na mpira waweza kubadilisha maisha ya mtu.
yeah, yes, yeah. Okay. Na ungependa kuona nini kwa miaka 5 inayokuja hapo mbele katika maendeleo ya soka hapa Lukova? Nini ambacho unataka, mabadiliko gani unataka kuona kwa miaka 5 ambayo inakuja hapa mbele?
Kwa kusema kweli, ikiwa naweza pata wafadhili, mimi kwa miaka 5, siwezi kusema, lakini tuachie Mungu, lakini naamini makubwa, naamini makubwa yatakuwa yanatendeka hapa.
Eh, yeah. Unataka kuraise timu moja kubwa hapa, wachezaji.
Hata wachezaji, wacha niseme mimi nataka kuwatoa wachezaji wa haiba kubwa.
Yes. Na kuna swali liko hapa na tayari ulikuwa tayari ushalieleza ya kwamba je, kuna mpango wowote wa kufungua academy rasmi na kushirikiana na shule kwa ajili ya hii mambo na soka?
Ndio. Ni kweli, ikiwa nitapata mfadhili mimi nitafungua, na ikiwa yule mfadhili anaweza kununua shamba na ajenge uwanja, mimi niko tayari.
Uko tayari kuweza kuanzisha shule ya kandanda katika maeneo haya?
Hiyo ndio shughuli yangu, hiyo ndio shughuli yangu.
Okay. Mtazamaji, tunashukuru sana, tumekuwa katika uwanja huu wa Lukova Primary School ambapo tumewapata ndugu huyu ambaye ni kocha wa wachezaji na tayari ameweza tueleza wale ambao ameweza kuwasaidia na wakafika mbali. Kuna yule ambaye amefika katika nchi ya Ubelgiji na ameweza kufanya vizuri kabisa na bado anasonga mbele, na baadhi ya wachezaji wengine ambao ameweza kuwafundisha wameweza kusonga mbali.
Ningependa kwamba usisahau kuweza kusubscribe pale YouTube, share na marafiki wako na uweze kucomment pale iwapo unaona kwamba ndugu huyu ameweza kufanya kazi mzuri. Je, maoni yako ni yepi? Na kwa yule ambaye ako na uwezo kuweza kumsupport ndugu huyu ni kwamba yuko pale maeneo ya Mhonje, uweze kumsaidia ili kwamba hii maono yake ama ndoto aliyo nayo isije ikapotea tu. Tembee pamoja nasi na Mungu aweze kuwabariki sana.
Asante.
Mungu aweze kubariki sana.
Tunashukuru, tunashukuru.
Na ndugu, unaporudi shuleni fanya kwa bidii ili kwamba siku moja pia nao utaweza kuwa kama Jackson ambaye ako katika sehemu za Ubelgiji.
Asante.